Mambo poa za kwako? Nimekumiss wewe.
Hata mimi
Hebu niambie mambo umbea umbea ni ehe.
shoga yangu, yani umguu ulikuwa kuja kwako ko.
Wa kwangu kuna nini tena?
Eh. Yangu yani nina shida hapa yani.
Shida gani tena?
Yaani shoga yangu nina miaka kibao sijapata mchumba wa kunioa.
Hujapata mchumba?
Eh, sijapata.
Kwani yaani mwanamke mzuri hivyo ukose mchumba kweli?
Ndio sijampata, yani dadangu kila siku uko nyumbani anakataa ndoa. Lakini mdogo wake naitaka hiyo bahati ya kuolewa lakini siipati.
Usijali mwana shoga yangu, hapa umefika. Yaani hapa umefika, kuna dawa hiyo niliambiwa na bibi yangu hiyo. Sasa hapa nakutafutia hiyo dawa ukaogee. Nakwambia baada ya siku chache tu, hata kesho tu ndoa unayo.
Kweli?
Na huyo mwanaume atakuheshimu, atakuthamini, atakusikiliza. Yaani kila kitu unachokitaka utakipata. Na wewe nakwambia kwenye ulimwengu utajiona uko dunia peke yako na utaifurahia ndoa yako. Machungu yote yanaisha.
Nitashukuru.
Sasa hivi utakuwa na furaha na amani na upendo.
Ah, nitashukuru sana yani. Yaani nitashukuru.
Sasa hivi maisha ya ndoa burudani, utaenjoy upendo na yale machungu yote yanafutika.
Yaani nitashukuru ndugu wangu kama itatokea hivyo.
Sasa hivi sasa ukitii hizo tu hizo dawa nakwambia, yaani ukitii sheria ndoa kesho tu inafungwa. Wapambe wenyewe watashangaa.
Yaani nitashukuru sana ikitokea hivyo ndugu wangu.
Hata usijali mwana, mimi tena na wewe, ngoja niende hata mara moja hapa nikakutafutia hiyo dawa kama dakika 3 tu, utakuja kunishukuru.
Haya sawa. Haya nasubiria.
Sasa hivi hapa ngoja niende nikaifuate hiyo dawa, alafu nitakupa. Ukitii tu masharti utaona mambo yako, utakuja kunishukuru mwenyewe nakwambia.
Nitashukuru sana yani.
Usijali mwanangu, ngoja niende nikatafutie hiyo dawa dakika 3 tu hapa nakuletea.
Sawa.
Sawa ndugu yangu. Shoga yangu, ile dawa ndio hii hapa niliyopewa na bibi yangu. Nilikwambia bibi yangu kuna dawa alikuwa amenifundisha, ndio hii hapa. Sasa hii dawa hii ukiitumia tu vizuri, shoga yangu, unapata ndoa kamilifu. Unaolewa na unapata mchumba. Upo. Na ili haya majani ya kila njia unayopita lazima udondoshe jani moja na utafanikiwa. Mafanikio unaweza kaona hata sasa hivi ukapita njiani ukachumbiwa, na kabla tunaambia tupeke barua chap chap, unaolewa shoga yangu. Harusi tunakuwa nayo, hii dawa hii hapa.
Nitashukuru sana.
Harusi tunakuwa nayo na tunatamba nao. Kama kuna mtu alikunenea maneno mabaya wameshindwa, hapa kwangu hapa hivi utafanikiwa tu, utakuja kunishukuru na kwambia.
Yaani nitashukuru sana, nitafurahi sana yani.
Usijali, mimi na wewe tena tunavyopendana.
Yaani.
Nakukupenda shoga yangu. Ndio utafanikiwa.
Haya, ngoja basi mimi niende.
Haya shoga yangu, fike salama mpenzi.
Haya.
Dada mambo.
Poa.
Samahani.
Bila samani.
Naomba unipatie nafasi ya kuzungumza nawe japo dakika moja tu.
Sawa, zungumza.
Mimi naitwa Swami, sijui mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Siwajibu.
Oh, ni jina zuri.
Asante.
Sasa Siwajibu, ujue ni mzuri sana.
Asante.
Na uzuri wako unapaswa kuwa na kila aina ya mwanaume unayomhitaji wewe. Labda nisizunguke sana tu Siwajibu. Kifupi nilipokuona tu nimevutiwa na wewe. Yaani nahitaji kuwa na wewe na kama kutakuwa na uwezekano tuwe na familia yetu, yaani tujenge umoja na wewe. Nakupenda sana.
Ni kweli maana kuna wanawake wengi. Hujaona umeniona mimi?
Au wanawake wengi ndio natambua kwamba ndio kuna wanawake wengi sana hapa duniani na hata katika hiki kitaa chetu. Lakini kipenda roho hula nyama mbichi. Mimi nimevutiwa na wewe, sio kwamba sijawaona, nimewaona sawa. Lakini moyo wangu hujaridhika nao. Nimetokea kukupenda wewe kabisa.
Kweli. Sawa, nimekubalia.
Kweli. Kweli. Acha utani basi.
Kweli, ila nina kitu kimoja.
Kitu gani?
Sihitaji tuzini. Nahitaji tuoane kabisa. Yaani nataka uje nyumbani tutambulishe na utolee barua.
Siwajibu. Hilo ni swala dogo tu. Kwa kuwa nakupenda, nitafanya hicho kitu. Tena hata sitochelewesha yani.
Sawa, nitafurahi sana.
Kweli. Basi poa. Sasa samahani. Simu yangu nimeweka chaji. Naomba simu yako nikuandikie namba zangu ili tuweze kuwasiliana.
Sawa.
Kuna Roki. Okay. Namba yangu hiyo hapo 58 mwisho.
Sawa, asante.
Okay. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Okay.
Ah, bye.
Poa, bye.
Mambo.
Samahani, subiri kidogo nitakupigia. Poa, vipi?
Mzima.
Mzima kabisa. Wapi?
Nilikuwa naelekea nyumbani kwako.
Nyumbani kwangu mimi?
Ndiyo.
Mbona bila taarifa?
Simu yangu imezima, nimeweka chaji.
Okay, kulikuwa kuna nini?
Mimi na matatizo nyumbani.
Kuna matatizo.
Ndiyo.
Sasa matatizo yako wewe, mimi yananihusu nini?
Yanakuhusu na wewe pia.
Yananihusu na mimi?
Ndiyo.
Okay, ni matatizo gani haya?
Mimi nyumbani nimekuja barua pale.
Oh. Nimekuja barua.
Ndiyo.
Sasa si ndio jambo la heri? Wewe olewa bwana. Olewa, mimi nitakuja kusherehekea tena, nitaandaa zawadi special kabisa kwa ajili yako. Olewa.
Kabisa unakubali mimi niolewe?
Sasa nikatae kwani naolewa mimi?
Mimi nimekuja kukuambia kama mpenzi wangu jamani.
Kama nani? Sikiliza nikwambie, hiyo kauli nakuomba ufute. Kama ulishawahi kutoka na mimi, hiyo ibaki kuwa story tu. Kumbuka kwamba haitakuja kujirudia tena. Yaani mahusiano yangu mimi na wewe ni kama samaki tu baharini. Lakini tukifika feri kila mtu anauzwa kwa bei yake. Sihitaji na sitaki kuwa na mahusiano na wewe. Sijui unanielewa?
Si amelewa kuongea maneno haya wewe?
Mimi naamini wewe ni mwelewa na unanielewa na unasikia vizuri sana. Sitaki nikuone unanisimamisha na hata simu sitaki unipigie. Na ukiwa unashikilia ubishi wako, basi kitu ambacho mimi nitakifanya tusije tukalaumiana. Nakutakia maisha mema. Usije ukanifuatilia. Sasa shehe,
Naam.
huu mguu unaoona nilikuwa naelekea kwako.
Mm. Mm.
Ila bahati nzuri tumeweza kuonana hapa.
Mm.
Sina budi tu nikuelezee kitu ambacho kwa kinataka nilete kwako.
Swadakta kabisa.
Shehe bwana, mimi ni kijana na katika pitapita zangu kuna binti mmoja nimetokea kumpenda sana sana sana.
Ni kweli. Binti
Nachosema binti namaanisha ni mwanamke.
yupi huyo?
Kuna binti mmoja hivi ni mzuri, nakaa kwa Mbeya kwa mzee Popo, sijui Popo.
Mm. Aha. Pale kwa ule mzee Popo, ule baba yake alokufa mwaka jana, ule alopigwa na bunduki ya mawe.
Nahisi ndo huyo, nahisi ndo huyo.
Sawa sawa. Da! Unajua pale kuna mabinti wawili pale.
Ndio.
Binti yupi ambayo unaomzungumzia wewe?
Anaitwa Siwajibu. Ni mweupe, mwembamba mwembamba.
Okay. Huyo Siwajibu alikuwa anakuja sana pale msikitini kwangu kuja kusoma madrasa. Na mimi ndo alikuwa mwana, yani mwalimu wake.
Ah.
Mm. Basi hilo shekhe wangu ni kuondoe pressure, hilo limeisha.
Kabisa.
Ondoa shaka kabisa, wala yani ondoa shaka, hofu wewe, ondoa kila kitu.
Acha masiala bwana.
Jua hilo limekwisha.
Mimi mwenyewe nakukubali shehe wangu.
Mm.
Nakukubali sana.
Ya, basi inshallah tuelekee hivi, maana nilikuwa naenda hivi lakini sasa hivi tapandisha hapo juu.
Na mimi kwa kuwa tumeshaonana hapa basi wacha tu nigeuze nyumbani shehe.
Mm. Ah, inshallah.
Ila hiyo kanzu shehe umenunua shilingi ngapi?
Kausha. Unaharibu mazingira.
Eh? Na mtu